Wapendwa katika imani wa Kristo, nataka niweze kuchukua nafasi hii kuwakaribisheni kwenye ukumbi wa mafundisho, na tunataka tuweze kusema ya kwamba mtuie radhi, maana tulikuwa tumeahidi ya kwamba tutakuwa na mada kati yetu na Waislamu ambaye ilikuwa inasema kati ya Wakristo na Wakafiri, na mwalimu wa Kiislamu aliweza kuomba nafasi aweze kwenda shughuli zake siku ya leo, alafu kesho tutaweza kuwa nayo. Kwa hivyo tunajiandaa kwa ajili ya kesho tuweze kukabiliana na somo hilo. Lakini kwa sasa masaa haya ya jioni tunataka tuweze kujifundisha somo ambalo linahusiana na Biblia, kitabu cha kutegemea ambacho wanadamu wanaweza wakakitegemea kiwaongoze, lakini si kama vile Qur'ani ambaye haiwezi ikategemewa na wanadamu. Kwa hivyo tutaweza kuonyesha ni kwa nini Biblia inategemewa na ni kwa nini Qur'ani haiwezi kutegemewa. Basi kwa hivyo fuatana nasi tuweze kuleta ushahidi, na wewe ambao unajifundisha fuatana nasi moja kwa moja na utaweza kujifundisha jambo la kipekee siku ya leo. Asanteni. Nataka niweze kuwaletea ule ambaye tuko naye mwalimu mwenzangu anaitwa Fred Onyango aweze kuwasalimia ili tuanze mada yetu ya siku ya leo. Karibu sana ndugu Onyango.
Asante sana mpenzi mtazamaji, karibu tena. Ni wakati wa jioni baada ya pilikapilika na huli za mchana, lakini tumepata fursa kuja kwako tena leo hii kwa ajili ya kuendelea kukupatia chakula cha kiroho ambacho huwa kila siku tunahitaji kama vile mtoto anahitaji maziwa. Karibu sana na Mungu akubariki.
Asante sana pia na mimi nawakaribisheni nyote masaa haya ya jioni ambaye mmetulia kwenye manyumba yenu. Ni vizuri tuweze kujifundisha jambo fulani ambalo litaweza kutusaidia katika safari ya kiroho. Maana wakati mwingi watu huwa wanakula chakula cha kimwili, wanashiba, lakini chakula ya kiroho inakuwa bado hawajaweza kupata. Kwa hivyo tutakuwa tunawaletea mafundisho ambaye yanafananishwa na chakula cha kiroho, na wale watakuwa wenye kufuatilia watakuwa wenye kubahatika sana na kujifundisha mambo mengi sana. Na vile vile tunawauliza wale ambao ni madugu zetu kibinadamu Waislamu, hakuna haja ya kutoa matusi kule kwenye comment. Ni vizuri kutumia hoja za msingi, maana watu wengi wanafuatilia. Wewe leta hoja zako pale na watu watasoma na watakusikiliza. Lakini usikurupuke tu matusi, matusi haiwezi kasaidia mtu. Na utakapoleta hoja ya msingi, mtu akasema ametukanwa, lakini ni hoja ambaye umejenga ndani ya msingi wa maandiko, basi hiyo haina wasiwasi, hiyo haina shida. Wewe telemsha hoja yako, fuatanisha na maandiko na kitabu chochote ambacho kinategemewa na wahusika ambao unajadiliana na wao. Kwa hivyo ndipo unaona ya kwamba sisi tunataka tuweze kuangalia vitabu hizi mbili. Hapa tuko na kitabu kinaitwa Qur'ani na tuko na kitabu kinaitwa Biblia. Biblia na Qur'ani. Biblia na Qur'ani ni vitabu mbili ambazo zinaongoza watu, ambazo zimejengewa msingi wa imani, na wale ambao wamejenga msingi wao ndani ya Qur'ani wanapenda imani yao na wanapenda kitabu chao hiki cha Qur'ani, kwa sababu wanaamini ya kwamba ni kitabu ambacho ni cha Mungu ambaye kinafaa kupewa heshima kwa sababu ni kitabu cha Mungu kwa mujibu wa imani yao. Na vile vile Wakristo nao wana kitabu ambacho kinaitwa Biblia, ambacho wanakiamini ya kwamba ni kitabu cha Mungu na wanakitumia kwa ajili ya kuongozwa waweze kumjua Mungu. Kwa hivyo ni kitabu ambacho Wakristo wanakipenda na wanakiheshimu. Kwa hivyo kila mmoja anafaa kukiheshimu, maana ni kitabu ambacho kinaaminika na imani za watu. Kitu ambacho nataka niweze kuambia ni ya kwamba wakati Wakristo na Waislamu watakapokuwa wanazungumza, ni vizuri wajue ya kwamba watumie hoja. Watumie hoja, si kwa kutukanana. Wakati unapotukana mtu hawezi ukamsaidia.
Lakini utakapotumia hoja, hata kama atasikia ile hoja ni mzito, lakini atakapoenda peke yake, akae peke yake, bado ataweza kujiuliza maswali na hoja yenyewe ambaye nilisikia, mbona ikawa hivyo. Kwa hivyo ataweza kufanya utafiti kivyake na unaweza ukamsaidia. Kwa hivyo sisi sote tunasaidiana na tunawakaribisha walimu wote wa Kiislamu, tunawakaribisha Waislamu wote pamoja na Wakristo wote bila kubagua dhehebu wala dini, tuweze kuangalia ni hoja zipi ambazo tunaweza kutumia kwa ajili ya kusema ya kwamba Biblia ni kitabu ambacho kinafaa kutumika, ni kitabu ambacho kinaweza kikaongoza watu bila wasiwasi wala bila kutia dosari ndani yake. Ingawa wanasema Waswahili, akutukanaye hawezi akakuchagulia tusi. Anaweza akakutusi kila tusi kwa sababu anataka kukutukana. Kwa hivyo kuna wengine ambao pengine wanatukana Biblia, na kwa sababu wanatukana kwa sababu ya shuki, si kwa sababu wako na hoja, basi wale afadhali kuachana nao, uwafananishe na wazimu wa sokoni ambao wanaweza akakutukana umbwa na ukajua yule ni wazimu tu, kaachana na yeye. Kwa hivyo ndugu yangu Onyango, leo nataka tuweze kujadili somo hili kwa undani, kwa upana, ili wasikilizaji pande zote mbili waweze kuelewa ni kitu gani ambacho tunakifundisha.
Naam. Naam.
Maana hapa kuna vitabu mbili ambazo zinaaminika. Qur'ani imebeba takribani ya waumini bilioni 2 na ambao wanaamini Qur'ani. Biblia ndio usiseme, maana iko na wafuasi wengi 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 duniani na wanaamini ya kwamba ni kitabu cha Mungu. Lakini kuna changamoto ambaye tunataka tuweze kuangalia ndani ya vitabu hizi mbili, maana kitabu kimoja kinajua kingine na kingine hakijui kingine. Maana Qur'ani ina habari na Biblia, lakini Biblia haina habari ya Qur'ani. Kwa nini Biblia haina habari ya Qur'ani, Onyango?
Ni kwa sababu mwalimu wangu Biblia tunaikiita ni mama wa vitabu.
Naam. Ni mama wa vitabu.
Yaani ni kitabu kilichobeba vitabu.
Naam.
Kwa hiyo kilitangulia.
Naam.
Ndio maana unaona mwalimu wangu haikuzungumzia kitabu kingine chochote.
Naam.
Kwa hiyo kukipatikana kitabu kinazungumzia Biblia, ina maana Biblia ni kitabu ambacho kimebeba historia ya dunia yote, iko ndani ya Biblia.
Oh, kwa hivyo ina maana ya kwamba Qur'ani inapozungumzia Biblia ama inapoitaja Biblia, Qur'ani iko na habari kuna kitabu kinaitwa Biblia.
Tena najua, maana najua aliyenitangulia ni Biblia.
Lakini Biblia haina habari ya kitabu kinaitwa Qur'ani.
Wala haijui kabisa.
Lakini Biblia iko na vitabu zaidi za mitume na manabii ambao walitangulia.
Wengi sana mwalimu, takriban 40 ni wengi kabisa.
Na hii Qur'ani, kwa sababu hii Qur'ani tunaona ya kwamba ni kitabu ambacho kinatumika na Waislamu, na Biblia ni kitabu ambacho Wakristo wanatumia, ambacho kimekusanya vitabu za manabii.
Naam. Naam.
Hii Qur'ani imekusanya vitabu za manabii wangapi?
Hii Qur'an mwalimu wangu imekusanya maneno ya mtume mmoja.
Naam.
Wacha nitumie tu jina mtume kwa sasa.
Naam.
Japokuwa si mtume, maneno ya Muhammad. Kwa hiyo ni maneno mwalimu wangu yalikusanywa na mtume mmoja, alafu baadaye akaja kukataa maneno ya mtume mwingine kama tutakavyoona kule mbele.
Kwa hivyo hii Qur'ani basi ni kitabu cha nabii mmoja ambaye ni Muhammadi.
Naam. Kabisa.
Na Biblia ni kitabu ambacho kimekusanya vitabu za manabii zaidi ya mmoja.
Kwa hiyo Biblia ni kitabu cha manabii.
Aha.
Naam.
Sasa kuna kitu ambacho naona ya kwamba tunaweza tukatumia Biblia tukasoma na bado tukaangalia vile ambavyo maneno yanavyoenda.
Naam.
Unajua historia jinsi inavyoenda na vile Biblia inavyoandika ama kitabu kingine chochote, tunaweza tukaona kama kimedanganya ama kimesema kweli.
Kweli kabisa.
Kwa sababu ukisoma Kumbukumbu ya Torati 19 mstari wa 15 ni inazungumzia kuhusu ushahidi.
Naam. Naam.
Ushahidi wa mtu mmoja si kweli.
Lazima wao wawili au watatu.
Lazima wawe wawili au watatu.
Naam.
Hebu soma andiko hilo.
Shahidi mmoja asimwinikie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yote katika makosa kosayo yote.
Naam. Ndio. Ndio. Mas.
Jambo nalithibitishwa kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Aha. Ndio. Kumbe jambo ili liweze kuwa ni jambo la kweli, linahitajika liwe na ushahidi wa watu wawili au watatu.
Au watatu.
Na hii Qur'ani iko na mtu mmoja,
Kabisa.
iko na nabii mmoja. Sasa hapa msomaji, msikilizaji ambaye unatusikiliza, kuna hoja ambayo tumesimamisha hapa ya kwamba tutakapokuwa hata tumepelekwa kotini ama mtu amepelekwa kotini mahali Na anatakikana apeleke ushahidi ama kuna mashahidi anao. Koti haiwezi kukubali shahidi mmoja.
Naam.
Koti inakubali mashahidi wawili ama watatu.
Au watatu. Naam.
Kwa hivyo hata koti inakubaliana na maneno yaliyo ndani ya Biblia.
Kabisa mwalimu.
Kwa hivyo maneno yaliyo ndani ya Biblia hata kotini inatumika pale ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja si kweli. Sasa ushahidi wa Qur'ani tunapata ni ushahidi wa mtu mmoja ambaye ni Mtume Muhammad. Sasa tutakuja kuangalia maneno yake yaliyo ndani ya Qur'ani, alafu tuone ni maneno ambaye yanaweza yakawa ya kweli ama si ya kweli. Kwa hivyo hatutasema kwa sasa, lakini tutaweza kuchimba na kuangalia kama Qur'ani inawezekano ikawa ni kitabu cha Mungu.
Naam.
Sasa kwa sababu Qur'ani basi tumepata ya kwamba inataja Biblia, na msikilizaji pengine hajajua ni wapi Qur'ani inataja Biblia.
Naam. Naam.
Na kuna kitu moja Onyango ningetaka tuweke sawa.
Naam.
Maana Qur'ani kuna aya na kuna maelezo.
Naam.
Wakati mwingine Muislamu atakaposomewa maelezo yenye hapendi, huwa anasema ya kwamba mimi sitaki maelezo, nataka aya. Lakini wakati yeye atakapotumia maelezo, yeye ako sawa.
Yuko sawa.
Kwa hivyo yeye anaweza akatumia maelezo, lakini hataki kusomewa maelezo ya Qur'ani.
Naam. Ni mtihani mkubwa sana.
Inakubalika katika Uislamu kukataana na vitu kama hizo, ama ni walimu ambao bado hawajahitimu huwa wanatumia msitu huo wa kujificha?
Mwalimu, huo ni msitu ambao umeutumia kama wale wachungaji ambao imani yao ikiguswa huwa hawapendi kuzungumzwa.
Naam. Ndio.
Na Qur'ani inakataa mwalimu.
Aha.
Qur'ani inasema wale hawataki maelezo basi huenda wampendi Allah mwalimu wangu.
Naam.
Kuna aya katika sura ya 6,
Sura ya 6
aya yake ni nambari 55,
6:55, kitabu cha Qur'ani tafsiri Al-Farisi.
Farisi. Inasema hivi, na namna hivi tunaieleza aya
Naam. Naam. Na namna hivi tunaieleza aya
ili idhihiri haki
ili idhihiri haki
na njia ya uovu ibainike.
na njia ya uovu ibainike. Kwa hivyo kumbe kwa hivyo maelezo ama kuelezea aya inakubalika
Imekubalika ili kupanua mawazo ya yule msomaji.
ili kupanua mawazo ya yule msomaji. Kwa hivyo Wakristo pamoja na Waislamu mnaotusikiliza, maelezo yaliyo ndani ya Qur'ani yanakubalika kusomwa. Na ni kweli, kwa sababu haiwezi kawekwa pale ndani tena ikawa isisomwe.
Yaani ni kama mwalimu wangu nakataa hii kitu kwa nyumba na unasema si yangu na ni kwako.
Na ni kwako.
Iliingiaje?
Iliingiaje na hii kiti si yangu na iko kwangu, na iliingiaje?
Na iko kwako.
Kwa hivyo Waislamu tafadhali, tunawaomba, tunawasihi ya kwamba maelezo ya Qur'ani yawe ni ya tafsiri gani ama gani, bora imetafsiriwa na iko ndani ya Qur'ani, lazima isomwe na itumiwe, na hiyo lazima mkubali.
Na itumiwe. Alafu mwalimu, jambo la ajabu, kadhi aliye marehemu aliyetafsiri Qur'ani alipokuwa hai hakuna aliyepinga maelezo.
Naam. Naam. Naam.
Maana walijua ni walingoja ingie kaburini ndio waanze kupingana na maelezo yake.
Ni msomi wakati ambapo amekufa, lakini akiwa hai hawakupinga.
Wakati ameshakufa hawakuzungumza.
Kwa hivyo nafikiri ya kwamba pengine wale wanapinga ni wale hawajasoma, lakini wale ambao ni walimu ambao wanategemewa katika dini lazima wakubali maelezo.
Wale maamuma wanafahamu
Kwa hivyo nafikiri tutatumia aya na tutumie pia na maelezo.
na maelezo kama vile vitabu vimekubali.
Asante sana.
Naam.
Kwa hivyo nataka niweze kutumia, maana tumeona ya kwamba ushahidi wa watu wawili ama watatu zaidi ya hapo unatosha.
Unatosha.
Kwa hivyo naomba tuweze kutumia vitu kama ine ama maandiko kama maine, hata kama maelezo, hata kama aya ndani ya Qur'ani ambaye itataja Biblia.
Naam. Naam.
Itataja Biblia. Kwa hivyo mimi nataka nitoe, wewe msikilizaji uliye na kalamu na karatasi, uwe ni Muislamu uwe ni Mkristo, andika. Na utakapokuwa unaandika, wewe jaribu jinsi ambavyo utakavyoona hiyo hoja kama inapelekana na kile ambacho tunazungumzia. Katika Qur'ani 2:113, nafikiri pale imetaja Biblia. Imetaja Biblia. Hebu niweze kuangalia kama ni hivyo. Tunasoma kitabu cha Qur'ani tafsiri ya Barwani ama kitabu cha Muhsin Al-Barwani,
Mwalimu wa Farisi.
mwalimu wa Farisi. Inasema hivi: na Wayahudi na Mayahudi husema Wakristo hawana jabo, hawana lao jabu. Na Wakristo husema Mayahudi hawana lao jabu.
Na ili hali wote wanasoma kitabu hicho hicho Biblia. Kwa hivyo katika hii aya ya 2:113 Qur'ani, tafsiri ya Muhsin Al-Barwani ametaja jina Biblia pale.
Tena kwa aya, si kwa maelezo.
Tena kwa aya, si kwa maelezo. Hiyo ni aya nimesoma.
Naam.
Sasa tutakapokuja 6:20 sasa.
Naam.
6:20 kitabu hiki hiki tu. Wewe msomaji, wewe msikilizaji, chukua kalamu na karatasi, andika, na baadaye tunagojea hoja ambazo ziko na msingi. 6:20
Naam.
6:20 inasema maneno yafuatayo. Na wale tuliowapa kitabu wanayajua haya kama wanavyowajua. Sasa hii tutasoma kwenye maelezo.
Naam.
Hii katika maelezo inasema tuliowapa vitabu vya mbinguni Wayahudi na Wakristo wanamjua vyema Muhammadi na ukweli wa utume wake kutokana na hivyo vitabu vyao vya Biblia.
Ah, hatari sana.
Umeona eh? Kwa hivyo hapa ametaja bado Biblia na akasema ni vitabu vilivyo, ni vitabu vya mbinguni
Naam. Vya mbinguni vinatumiwa na Mayahudi
na vinatumiwa na Mayahudi na Wakristo.
na Wakristo. Kipengele muhimu sana.
Kwa hivyo kitu ya kwanza, inawezekana ukajenga hoja ya kwamba katika hiyo Biblia inamtaja Muhammad kama mtume. Hiyo ni step ya pili, tutaenda kwenye mada hiyo.
Naam.
Tuone haya maneno ambayo yamedaiwa ndani ya Qur'ani, tutakapoingia kwenye Biblia kama vile wamedai kama itakubalika. Kwa hivyo itakuwa ni mada imekaa kivyake kwanza.
Ya Muhammad.
Ya Muhammad kama ametabiriwa ndani ya Biblia.
Maana mwalimu, kuna vitabu vingi, hata unaongea na kuna kitabu ndio hiki hapa.
Ndio hiki inasemaje?
Kinasema Muhammad in the Bible.
Aha.
Daktari Jamawi Al-Badawi.
Kwa hivyo wameandika mpaka Muhammad amepatikana ndani ya Biblia.
Mpenzi anakiona hapo Ndani ya Biblia.
Sasa unajua kuna vitu zingine vichekesho.
Naam.
Wa Onyango, hawa mabwana wanataka wahubiri Biblia si kitabu cha Mungu.
Naam. Naam.
Na bado Biblia hiyo hiyo ambaye si kitabu cha Mungu bado wanataka imtabiri tena Muhammad.
Imemtabiri. Kwa kitabu ambacho si cha nabii au si cha Mungu kilitabiri matukio ya kweli.
Naam. Na unajua Onyango, wakati mwingine utasikia Waislamu wakisema ya kwamba Paulo si mtume wa Mungu na nyaraka zake ni za kutunga.
Naam. Ehe.
Bado katika hizo nyaraka hizo hizo za Paulo utawasikia wakitoa maandiko ya kwamba Paulo alimtabiri Muhammad.
Naam. Mwalimu wangu ni hatari.
Si unaona ni msimba?
Ni kuchanganyikiwa.
Lakini Wakristo nataka niwaambie hawa mabwana ambao wanaitwa Waislamu, chunganeni nao kwa sababu wana ujanja wa hali ya juu kwa ajili ya kuwadanganya watu. Lakini tumeweka kando mada ambaye tunauliza Muhammad ametabiriwa ndani ya Biblia. Hiyo ni mada tumeweka kando. Kwa sasa tunazungumzia Biblia ni kitabu cha kutegemewa kuliko Qur'ani. Hiyo ndiyo mada ambayo inaendelea. Na tukapata ya kwamba katika Qur'ani tuko na sura, tuko na aya mbili. Ya kwanza ikataja Biblia, ya pili imetaja Biblia kuwa ni vitabu zilizotoka mbinguni zinatumiwa na Wakristo na Wayahudi. Sasa tunaingia katika aya ya tatu. Aya ya tatu katika 29:47. Tunasoma hii Qur'ani tu ya tafsiri ya Barwani. Nataka utufuatilie vizuri kwa utaratibu na utaweza kufahamu ni nini ambacho tunataka kuleta kwako. 29:47 kitabu cha Qur'ani imetaja pia Biblia ndani, imetaja ndani Biblia. Kwa hivyo ukiona Muislamu yoyote ambaye mnaweza akakataa Biblia ujue kwamba ni Muislamu asiyesoma. Kwa hivyo tunasoma Qur'ani 29:47 na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'ani, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Kwa hivyo kwa mujibu wa hii aya Onyango, yule aliyeteremsha Qur'ani kwa mujibu wa hii aya wanadai ni yule yule aliyeteremsha Biblia.
Naam. Naam. Bila shaka.
Unaona eh?
Naam.
Kwa hivyo Qur'ani inaitabua Biblia, lakini Biblia bado haijastaja Qur'ani.
Hata sehemu moja.
Sasa tutakuja tunaendelea. Kwa hivyo tuko na ushahidi wa watu watatu sasa. Tuko na ushahidi watatu ya kwamba Qur'ani inatabua Biblia na si mahali pamoja.
Naam. Naam. Naam.
Tumepata mahali tatu inataja jina nini?
Biblia.
Biblia. Kwa hivyo kitu ya kwanza, Biblia inakubalika na Qur'ani.
Sasa kwa nini sasa Biblia haikubali Qur'ani? Sasa hiyo ndio swali. Kwa sababu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Na wakati Biblia ilikusanya vitabu vyote, iliwachilia nafasi nyingine ya kitabu kingine kikija kiingia hapo, ama ilikuwa imemaliza vitabu zote za Mungu zikawa zimewekwa mahali pamoja na ikafunga.
Mwalimu wangu ilifungwa.
Ilifungwa eh?
Katika Ufunuo 22:18 tulifunga.
Naam.
Hata Waislamu wanajua Mungu alifunga.
Aha. Naam.
Lakini kwa mlango wa nyuma watasindikilia tu iweze ipatikane hapo.
Naam.
Ndio maana Mungu anasema, namshuhudia kila mtu asikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki.
Nasemaje? Ndio. Wa safi.
Ile ni unabii ni tamu maana tulitumia hapa leo.
Ehe.
Mtu yeyote akiongeza, Mungu atamuongezea mapigo.
Ndio. Naam.
Yaliandikwa katika kitabu hiki. Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya nabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea mtu huyo sehemu yake katika ule mti wa uzima.
Naam. Naam. Mhm. Aha, asante sana Onyango.
Naam. Naam.
Kumbe kwa mujibu wa Biblia, Biblia imefungwa, haifai kuongezwa na wala haifai kupunguzwa.
Haifai kupunguza.
Kwa hivyo imefungwa na imefika mwisho wake.
Naam. Tena mwalimu, tena ni aya ya mwisho
Na tena ni aya ya mwisho ya kufunga Biblia.
ya kufunga Biblia.
Kwa hivyo vitabu hizi ambavyo vimekusanywa, unaposikia tukisema jina Biblia si kitabu kimoja. Maana kuna wengine wanauliza kwamba Biblia alipewa nabii yupi?
Ni uchache wa elimu mwalimu.
Hiyo ni swali ya mtu wa chekechea wa elimu.
Asiyefahamu.
Sasa huyo ni mtu ambaye tunaweza sema ni mtoto mdogo tu ambaye naam.
Ni kama mtu anauliza Qur'ani na sura 114.
Naam.
Aulize sura ya pili ilipewa nani na sura ya tano ilipewa nani?
Ni kama hivyo.
Ni swali ambalo halieleweki mwalimu.
Yaani ni swali ambaye haiwezi kaulizwa na mtu ambaye ana akili zake na anaelewa ni kitu gani anazungumza.
Timamu. Naam.
Sasa basi, kwa hivyo tumepata ya kwamba Biblia imefunika na inasema hakuna kitabu kingine, lakini baada ya Biblia kufunikwa, hapo ndipo sasa Qur'ani ikaja. Sasa inawezekana ya kwamba Qur'ani pengine wakati ilipokuja waliweza kuperusi perusi, waliweza kupungua fungua Biblia, wakachukua vitu kadhaa wa kadhaa, alafu wakaweka kwenye Qur'ani, wakadai ya kwamba ni ufunuo ambao umemjia mtume.
Mwalimu, kuna uwezekano mkubwa sana.
Kunawezekana. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo vimetolewa ndani ya Biblia zikawekwa kwenye Qur'ani na wakaongezea vitu zingine ambazo hatuwezi kujua kwenye walitoa, wakarembesha.
Vikawekwa kwenda. Naam. Wakarembesha. Wakafutafuta zingine, zingine wakaweka.
Aha.
Naam.
Hivi Onyango, ina maana ya kwamba Waislamu wanaamini vitabu zingine ambazo zilikuwepo?
Naam. Mwalimu anaamini kabisa.
Wanaamini eh?
Tuna aya kadhaa mwalimu wangu.
Naam.
Maana Muislamu ambaye haamini vitabu vilivyotangulia nafikiri ni kafiri mwalimu wangu.
Aha.
Atakuwa kafiri maana kuna sura nyingi ambazo zinazungumzia kuhusu waamini Torati, waamini Injili na waamini manabii.
Naam.
Isipokuwa mwalimu wangu wamefanya shingo kuwa ngumu. Shingo mwalimu wangu ndio zimekuwa ngumu. Katika hii aya sura ya 5 mwalimu wangu, tasoma tu aya mbili hapa alafu kuna sura nyingine ya aya 4.
Naam. Mhm.
Ziko nyingi tu mwalimu wangu. Hapa Mtume anachekesha anasema hivi, hii ni 5:44.
Naam. Naam.
Hakika tuliteremsha Taurati
Tuliteremsha Torati yenye uongozi na nuru.
yenye uongozi na nuru, ambayo kwayo manabii walijisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Kwa Qur'an inatuambia Taurati iliteremshwa ina uongozi na nuru.
Na nuru.
Kando na ile umetoa ushahidi wa vitabu vya mbinguni, hata ilimaliza kazi mwalimu wangu.
Na hivyo Onyango, kwa sababu Muhammad anadai ya kwamba Mungu aliteremsha Torati.
Naam. Naam.
Katika uhai wa Muhammad amewahi kuiona Torati yenyewe ama anazungumzia Torati yenye ilikuwepo yenye ana habari yake?
Yeah. Mwalimu, katika uhai naona leo hadithi zetu tumeziwacha mbali kidogo.
Naam. Ni kweli.
Tunaambiwa kuna wakati Muhammad alipata swahaba mmoja anasoma Torati.
Naam.
Alikunja uso akakasirika, kumaanisha alijua kile kitabu.
Aha, umegonga dipo sasa.
Akakasirika mpaka swahaba akatubu dhambi zake.
Kwa hivyo Muhammad hakutaka kitabu cha Musa kisomwe na yule sahaba ule.
Hakutaka kabisa.
Kwa hivyo Muhammad Torati aliipata, lakini hakutaka mtu asome Torati.
Aliipata. Aha.
Alikuwa anataka hiki kitabu chake tu kisomwe.
Ndio kipigiwe debe.
Aha, aha, aha.
Ndio maana swahaba alisema tumetosheka kuwa Muhammad ni mtume na Qur'an ni kitabu cha Mungu.
Naam. Mhm.
Ndio mtume akafurahi, tabasamu ikarudi.
Nafikiri ya kwamba kwa sababu tulikuwa tumewacha vitabu pale, maana tulikuwa tumeandaa kwenda kwa Anwari kwa ajili ya somo ambaye tulikuwa tumejiandaa nalo, lakini Anwari akailisha, tunaamini ya kwamba atakuja kesho.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni hadithi ambayo tuko nayo, wakati wake ukifika tutaweza kuisoma.
Naam.
Kwa hivyo kitu ya kwanza tumepata ya kwamba Mtume Muhammad wakati ambapo anaandika Qur'ani yake hii na njia ambayo aliyeitumia, alipata kama Torati iko, na anasema ya kwamba Musa alipewa kitabu cha Torati.
Naam.
Naam.
Lakini Waislamu ambaye tuko nao leo wanaamini ya kwamba kuna kitabu cha Torati, hawajakiona, lakini wanaamini ya kwamba kilitiwa dosari, kiliharibiwa.
Naam. Naam. Ehe. Naam.
Sasa kuna kitu ambaye mimi huwa najiuliza.
Naam.
Hawa Waislamu ambayo wanadai Torati iliharibiwa, walijuaje Torati imeharibiwa? Walihakikishaje?
Hilo la kwanza.
Kwa sababu kitu ambacho kimeharibiwa lazima kuwe na kile ambaye hakijaharibiwa ili uweze kujua hiki ndicho kimeharibiwa, kwa sababu hakifanani na hiki ambacho ndicho original.
Naam.
Kwa hivyo Waislamu kudai sasa Torati imeharibiwa, inawezekana ni msitu wa kujificha ili waweze kukataa zile vitabu.
Mwalimu, huo msitu unajidhihirisha wazi wakati ambapo Muhammad alikunja uso. Kwa hiyo ina maana si kuharibiwa, ni kuna ajenda ya siri.
Hey, hapana. Kuna ajenda ya siri.
Tena mwalimu wangu, kuna hadithi nyingine hata tena nakumbuka saizi. Katika Lulu wa Marijani, Muhammad pia anasema aletewa mwanamke mzinifu kama Yesu.
Naam. Naam.
Sasa akawaangalia akauliza, simuangalie Torati inasemaje? Akasema inaruhusu tupige kwa mawe, basi wakampigeni kwa mawe kulingana na Torati. Kwa Muhammad alitumia Torati kuhukumu mwanamke mzinifu.
Aha.
Baada ya hapo akafunga akasema iliharibiwa, iliharibiwa, asisome.
Kwa hivyo hata Muhammad alitumia sheria ya Torati kwa ajili ya kuhukumu yule mwanamke msinifu apigwe mawe.
Kuhukumu. Apigwe mawe.
Na wakati Yesu alipokuwa kabla ya Mtume Muhammad, alikuwa ameletewa mwanamke msinifu akasema asipigwe mawe.
Naam. Kabisa.
Kwa hivyo hata Muhammad alikuja kumpiga Yesu ambaye alikuwa anatimiliza ile Torati.
Kabisa mwalimu wangu.
Sasa nafikiri wasikilizaji mahali ambapo mnapotusikiliza, nafikiri kuna kitu ambayo unafunguka kwenye akili yako ya kwamba Muhammad kumbe wakati alipokuja ni alitumia Torati kwa ajili ya kuhukumu mwanamke msinifu apigwe kwa mawe. Lakini wakati alipopata swahaba wake akisoma Torati, Muhammad alikasirika, maana hakutaka Torati isomwe na maswahaba, alikuwa anataka maswahaba wasome hii Qur'an.
Ajabu sana mwalimu wangu.
Hii ni maajabu.
Ni maajabu sana.
Na unajua Onyango, si watu wengi wanaweza kubali kusema hili.
Naam.
Hata Waislamu wenyewe hawawezi wakasema kitu ambaye sasa ukisema watakuletea tu matusi tu.
Wala hawezi mwalimu wangu.
Hata nafikiri pengine kule kwenye comment washaanza. Lakini naomba samahani, usije ukatusikiana. Wachana na matusi, matusi itakusaidia lolote. Ni vizuri kwanza utuambie hivi, kwa sababu nyinyi Waislamu mnadai ya kwamba kuna Torati. Na Torati hii, kwa mfano mwalimu, kuna ile nafikiri sijui ni 7:21 Qur'ani.
Naam. Naam. Naam.
Waislamu wanasema nyinyi Wakristo hamuna Torati, nyinyi mko na kubukubu.
Ehe.
Unaona eh?
Naam.
Na hii Qur'ani tena inataja kubukubu bado.
Naam.
Sasa na wanaona yani hawataki kubukubu iliyo ndani ya Biblia, lakini Qur'ani yenyewe inataja kubukubu.
Naam. Hata Qur'an yenyewe wanasema ni ukumbusho.
Wanasema ni ukumbusho.
Aya ziko nyingi sana. Hati huu ni ukumbusho tulioteremsha. Mwalimu wangu, ni jambo la ajabu sana.
Yaani unajua kuna mtu ambaye anahubiri na kuna mtu ambaye anatafuta ushindi. Na ni kweli kwa sababu Muhammad napata kuna aya nafikiri ni 61:9 nafikiri, ambayo inasema ya kwamba Muhammad ameletwa kwa dini hii ya haki ya Uislamu ndio ashinde dini zingine.
Naam. Naam. Ndio hiyo eh. Kabisa.
Kwa hivyo Uislamu ni dini ambayo imekuja kushindana.
Kabisa. Yaani ni mwalimu, ni kama mpira.
Ni kama mpira sasa.
Manchester na Arsenal.
Kwa hivyo anataka ashinde dini zingine.
Naam.
Kwa hivyo ni mashindano.
Ni mashindano.
Na ndio naona ya kwamba pengine wanaweza wakatumia njia yoyote, lakini tu bora tu wasilimishe watu.
Bora washinde.
Bora washinde.
Si wapeleke ukweli, ni ushindi.
Kwani anaweza tumia uongo na akuhubirie na uongo, bora uwe Muislamu.
Bora ashinde. Mwalimu wangu, kuna aya hapa sura 68 aya 52 inasema, na hayakuwa haya hii Qur'ani ila ni ukumbusho, ukumbusho kwa walimwengu wote.
Damu. Inasemaje? Ndio. Ila ni nini? Basi. Kwa hivyo kumbe hata Qur'ani wanakubali ni ukumbusho, lakini hawataki kumbukumbu ya Torati.
Hawataki kumbukumbu ya Torati.
Unaona sasa unakubalije Qur'ani ambaye ni ukumbusho unakataa kumbukumbu ya Torati?
Ni msiba mkubwa sana.
Unaona eh?
Alafu jambo la pili mwalimu, wewe unaikataa Torati mwalimu wangu.
Naam.
Sasa Torati, Qur'ani imesema Torati iliteremshwa na Mungu.
Naam.
Alafu Allah anasema mwalimu wangu katika hii 15:9, na hili andiko mwalimu wangu huwa hawajibu katika mihadhara.
Naam.
Mungu anasema akiteremsha kitabu mwalimu wangu yeye ndiye analinda.
Naam.
Sasa ilikuwaje wakati wa Torati alikuwa anasinzia? Anasema hivi 15:9.
Naam.
Hakika sisi ndio tuliteremsha mawaidha haya na sisi ndio tutakayoyalinda.
Ndio. Kwa hivyo wakati Mungu anapoteremsha kitabu chake, yeye mwenyewe ndiye atakayelinda.
Naam. Naam.
Kwa Kwa hivyo kama Mungu aliteremsha Torati kwa Nabii Musa, Mungu mwenyewe ndiye angelinda Torati.
Naam. Security ni yake.
Na sasa Waislamu wanadai Torati ya Musa iliharibiwa. Kwa hiyo Mungu aliteremsha kitabu chake akaachilia watu waharibu.
Iliharibiwa. Akasinzia.
Ina maana ya kwamba iwezi kuingia katika akili ya mtu aliye na akili timamu.
Wala haingii mwalimu wangu.
Kwa hivyo Muislamu leo kudai Torati imeharibiwa, hiyo ni hoja ambayo imepitwa na wakati. Hata mtu aliye na akili zake timamu hawezi akakubali kitu kama hizo. Sasa mwalimu wangu, nafikiri ya kwamba Torati ya Musa, tunasoma kitabu cha Mwanzo, yaani kitabu Mwanzo wa Biblia, mwenye ameandika ni Musa.
Naam. Naam. Ehe.
Tunaona kitabu kiitwacho kitabu cha Musa kiitwacho Mwanzo.
Mwanzo. Naam.
Na tunaposoma kitabu cha Musa kinapoitwa Mwanzo, tunaona anaelezea habari za uumbaji.
Naam. Kabisa.
Anasema jinsi ambavyo dunia ilivyoumbwa, nini iliumbwa siku ya kwanza, nini iliumbwa siku ya pili, nini iliumbwa siku ya tatu, mwanaume aliumbwaje, aliubiwa mke anaitwaje.
Ehe.
Lakini tunapokuja kwenye Qur'ani tunapata imekimya, haijui hiyo.
Haina hiyo habari mwalimu wangu.
Sasa kama Qur'ani sasa inaweza ikakataa Torati ambayo iliyo ndani ya kitabu cha Biblia, na leo Waislamu wanasema ya kwamba kuna mwanamke wa aliyeumbwa, aliyeubiwa, kuna mwanaume aliyeumbwa na akaubiwa mwanamke, na mwanamke wake akaitwa Hawa.
Naam. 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 Naam.
Si Waislamu wanasema mke wa Adam anaitwa Hawa, lakini kuanzia Qur'ani sura ya kwanza mpaka sura ya mwisho hakuna mahali kunasemekana ya kwamba mke wa Adam anaitwa Hawa.
Adam anaitwa Hawa. Naam. Hakuna.
Biblia tu ndio inasema hilo jina, na haijui aliumbwa siku gani.
Wala haijui aliumbwa siku gani. Wala orodha ya uumbaji haina. Ni kitabu mwalimu wangu kilichochanganyikiwa, hakieleweki.
Sasa mimi nataka niseme hivi ya kwamba Qur'ani hauwezi ukaitegemea ikakujibu maswali yote, lakini Biblia unaweza ukaitegemea ikakujibu maswali yote.
Naam. Hakuna mwalimu.
Kwa mfano, kuna mwanadamu wa kwanza anaitwa Adam ambaye aliumbwa, ingawa kwa mujibu wa vitabu za Waislamu anasema kitu ya kwanza kilichoumbwa kwa Adam ni kalamu, na akaonyesha mahali atatia.
Naam. Naam. Naam.
Nafikiri mtu ambaye ni mwerevu atajua ni kalamu saburi gani hii ambaye ilitangulia kuumbwa.
Naam.
Lakini hii sasa, hoja yangu ni ya kwamba kuna maisha ambaye Adam alikaa kwenye bustani ya Eden na akazaa watoto, na alipozaa watoto kuna siku ilifika ya kwamba akafa.
Mm. Naam. Naam. Mm. Naam.
Sasa kuna ile ya kwamba alikufa akiwa na miaka ngapi?
Naam.
Tukija kwenye Qur'ani kimya, ina habari.
Hakuna. Haina habari.
Tunapoingia kwenye Biblia, Biblia inaelezea alizaa watoto wangapi, akizaa huyu alikuwa na miaka mingapi na alikufa akiwa na miaka mingapi.
Naam.
Lakini Qur'ani haina habari kabisa.
Ndio leo mwalimu wangu katika sura yake ya kwanza ukiona inavyoanza haikuelezei na uumbaji.
Naam.
Inaanza tena vitu vingine tofauti.
Hata inaanza hata sura yenye ilikuwa iwe ya 96, sura yenye ilishuka ya kwanza ikaenda ikawa 96.
96.
Hey, na hii Qur'ani bana, hata kama Onyango si ati ya kwamba ni ile tunaweza sema teshuki, ile tuwe tu genuine tu bila kuchukia Qur'ani.
Mm. Naam. Naam.
Hii Qur'ani si kitabu cha kutegemea.
Hata ukiangalia sura ya kwanza ya mwalimu mwenyewe, mpangilio wake na maelezo mwalimu haiashirii uumbaji ulivyoanza. Hakuna mpangilio.
Hakuna.
Ni kufinya kwenye pango sura 96. Ni ugomvi wa malaika na Jibril, hata si malaika, hajui kama malaika au ni yule mwingine. Ndio naanza ni vita.
Sasa yani sura ya kwanza kuja ni kubanwa na kuambiwa soma na kupewa maneno ingine yenye hata haipelekani na ubaji wa Mungu.
Ni kubanwa. Na kuambiwa soma.
Hebu msikilizaji sikiliza ya kwamba Qur'ani sura ya kwanza imeandikwa ikiwa ya 96 na haiendani sawasawa na ubaji, hata ya kwamba ubaji ulikuwa hivi. Kwa hivyo katika hali ya ubaji ni ya kwamba Muhammad amenukuu kwenye kitabu cha Biblia, akachukua vitu kadhaa wa kadhaa, zingine akaficha na zingine akaweka.
Naam. Naam. Zile zinamnufaisha.
Kwa mfano, kama kuna Muislamu pengine anayetusikiliza anayepatikana ndani ya ukumbi anasikiliza kule kwenye comment, tungeomba ya kwamba utuambie kwa mujibu wa Qur'ani, Adam alikufa akiwa na miaka ngapi?
Naam. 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 Hapo mwalimu wangu. Atusaidie hiyo.
Atusaidie hiyo.
Naam.
Adam alikufa akiwa na miaka ngapi? Ibrahimu alikufa akiwa na miaka ngapi? Musa alikufa akiwa na miaka ngapi? Manabii hawa ambao ni manabii wakubwa wa Mungu walikaa maisha gani duniani? Yaani ina maana ya kwamba Qur'ani hiyo ina habari. Kwa hivyo hatuwezi kuitegemea Qur'ani kwa ajili ya maneno ya manabii na mitume wa Mungu.
Mwalimu wangu ni msiba sana.
Na unaona Musa, kwa sababu yeye Musa ndiye anayeandika kitabu cha Mwanzo, Mungu anamuelezea mpaka habari za Adamu.
Naam. Naam.
Si ati ya kwamba Adamu ndiye ameandika habari zake, lakini Mungu amemuelezea habari za Adamu.
Tangu uumbaji.
Adamu tangu ubaji vile ulivyoenda, vile ulivyokamilika, lakini Qur'ani hiyo habari haina.
Qur'ani mwalimu wangu, hata sasa hivi ulize Qur'ani, nisaidie nijue miti iliumbwa siku ya ngapi?
Naam.
Haijui.
Haijui.
Imekaa kimya.
Unajua nimekuja kugundua hata katika hali ya ubaji Qur'ani yenyewe ni kama imekuwa ina hitilafu kiasi.
Naam. Tena mengi sana.
Kwa sababu inasema kuliumbwa nafikiri ni 10, ni 7:10 ama ni gani ama ni 10:15. Maana kuna mahali inazungumzia hali ya ubaji na inasema ya kwamba dunia iliumbwa kwa siku 6, yaani yote iliumbwa kwa siku 6.
Naam. Naam. Sura ya 7. Naam.
Sura ya 7. Tunapoenda katika ile 41:9 hadi 12 tunapata ya kwamba Allah alimaliza kuumba kila kitu kwa siku 8.
Naam. Naam. Naam.
Sasa inashangaza ya kwamba huku amesema ameumba kwa siku 6, lakini ukimhesabia aliumba hii kwa siku ngapi, hii kwa siku ngapi, kwa siku ngapi, zote zinakuja 8.
Naam. Nane haziingiani?
Naomba tusome tusije tukasemekana tumesema maneno yetu.
Ne. Wacha tusome.
Hebu soma.
Tunaanza na sura ya 7 ya 11.
Ndio.
Na hakika tulikuumbeni kisha tukakutieni sura.
Ndio. Man.
Kisha tukawaambia malaika, msujudieni Adam.
Ndio. Naam.
Basi wakamsujudu wote isipokuwa Ibilisi.
Aha.
Mwenyezi Mungu akasema, nini kilichokuzuia? Mwalimu wangu, acha tuendelee mbele kidogo.
Naam, 15 nafikiri.
15 hapa chini. Akasema Mwenyezi Mungu utakuwa hapa, twende chini. Inasema hivi.
Aha.
Hii ni hukumu yake Mwenyezi Mungu mwalimu wangu ya kumfukuza Adam.
Naam. Aha.
7:12.
Katika hali ya ubaji ama ni 15:7.
Mwenyezi Mungu anamfukuza Adam. Wacha tuende katika hii sura 41 kwanza mwalimu wangu.
Naam.
Naona hapa ni Mungu anamfukuza, akasema Mwenyezi Mungu nendeni huko kwenye ardhi na kadhalika. Haya, wacha tuanze 41 mwalimu wangu, tunakuja hapo.
Naam.
Aya 9.
Naam.
Qur'ani mwalimu haina mpangilio.
Sasa leo ndio tunataka kieleweke tu.
Na tutakuja kuifanyia somo lake ya kitabu mahsus.
Tutakuja tu leo, hata hatuingii sana hapo. Hatutaji maneno mingi ati iliandikwa aje ni hapana. Sasa ile vitu tunataka tuangalie ni vitu ambaye
Sura 41 kuanzia yake ya 9.
ndio
Sema, mnamkataa yule Mwenyezi Mungu aliumba ardhi katika siku mbili tu.
aliumba ardhi. Sasa naomba tuendelee sasa kuhesabu. Aliumba ardhi katika siku ngapi?
Siku mbili tu.
Aliumba ardhi katika siku 2.
Na mnampa washirika.
Ndio.
Huyu ndiye Mola wa ulimwengu wote.
Ndio.
Mshiriki upi katika wapi katika hao?
Ndio.
Na akaweka humo milima juu yake.
Akaweka milima juu yake.
Akabariki humo. Akabariki humo, akakadiria humo chakula chake cha kutosha watakaokaa humo.
Ndio. Ndio. Naam.
Ameyafanya haya yote katika siku 4.
Amefanya hayo yote kwa siku 4. Kwa hivyo hayo pale aliumba kwa siku 2.
Naam.
Haya mengine ambayo ameelezea amefanya kwa siku 4.
Naam, mida 4.
Tuende.
Kisha akazielekea mbingu, zilikuwa moshi.
Naam. Ndio.
Basi akaziumba mbingu na ardhi. Basi akaziambia mbingu na ardhi, njooni, njooni mkipenda msipende. Vyote viwili vikasema tumekuja, hali ya kuwa ni wenye utiifu. Basi akazifanya mbingu 7 katika siku mbili.
Kwa hivyo akafanya tena mbingu 7 katika siku ngapi?
Siku mbili
Kwa hivyo katika uumbaji hapo unaona ya kwamba wa kwanza siku 2, alafu siku 4, alafu siku zingine 2. Kwa hivyo ni 2 plus 4 plus 2 equals 8.
zimekuwa 8, 6, 8.
Kwa hivyo Allah ameumba vitu zake zote kwa siku 8.
Naam.
Wakati ambapo anaposema tena anasema kwamba ni siku 6.
Naam.
Na Waislamu wengi ukiwauliza ameumba kwa siku ngapi watakwambia siku 6.
Naam.
Lakini hapa anasema ya kwamba sio 6, ni 8.
Ni 8.
Kwa hivyo msikilizaji, unaona habari kama hizi ya kwamba Qur'ani tukisema ni kuitegemea katika habari ya uumbaji na katika habari ya maisha ya mitume wa Mungu na manabii wa Mungu, basi itakuwa tumegonga mwamba. Na ndio nikawa nimesema pale kwenye kichwa cha somo ya kwamba Biblia ndicho kitabu peke yake cha kutegemea ambacho wanadamu wanaweza wakakitegemea. Na bado tuko tunaendelea kuangalia kwa nini tutegemee Biblia. Biblia iko na vitu gani ambavyo vinaweza zikasababisha tutegemee. Kwa mfano tunataka kuonyesha kwamba kwa nini Qur'ani tusitegemee na Qur'ani inategemea Biblia. Mwalimu wangu, hebu nisaidie Qur'ani 16:43.
Naam.
Yaani Qur'ani yenyewe haiwezi ikasaidia watu ama ukategemea Qur'ani tu ya kwamba itaweza kuongoza watu wa Mungu. Maana yenyewe inasema ya kwamba kuna vitu fulani haijui, lazima iziulizwe ama zitafutwe mahali pengine. Hebu sikiliza, soma.
Nasi hatukupeleka kuwa mitume kabla yako
Nasi hatukukupeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai.
isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahai. Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Basi vya ikiwa basi. Kwa hivyo hapa kuna vitu fulani ambavyo Waislamu lazima waulize na zitapatikana katika vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale. Sasa mwalimu, hapa kuna hoja.
Naam.
Kwa mujibu wa Waislamu leo, vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale vimeharibiwa.
Naam. Kabisa.
Na Qur'ani inasema waulize.
Naam.
Sasa watauliza akina nani ambao vitabu hizo zimeharibiwa?
Kwa hiyo ina maana kwanza Mungu wao amechanganyikiwa.
Si unaona eh?
Utamtumaje mtu mwalimu wangu ambaye unajua labda yani ni mlevi aje akusaidie, au ni kipofu akusaidie kuvuka barabara?
Yeah. Haiwezekani.
Haiwezekani.
Hawezi ukajua ya kwamba vitabu zako zimeharibiwa tena unitume pale niende nikaongozwe pale.
Naam. Ni ngumu, haiwezekani.
Haiwezekani. Sasa kitu ambaye tunagundua hapa ni ya kwamba aidha vitabu hazijaharibiwa, ni Waislamu wanadanganya, na kama zimeharibiwa basi huyu mwenye kusema ndani ya Qur'ani waende wakaulize kwenye vitabu zilizotangulia, basi ndiye amechanganyikiwa.
Naam. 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 Naam.
Vitu ni ngapi? Mbili.
Ni mbili.
Pengine wale wanasema vitabu zimeharibiwa ndio waongo, ama yule anasema waende kwenye vitabu zimeharibiwa ndio amechanganyiki.
Naam.
Kwa hivyo pointi yangu ama hoja yangu ilikuwa ya kwamba kama Waislamu wanaamini Qur'ani, basi Qur'ani hawawezi wakaitegemea, maana haina majibu ya kila maswali ambayo wanajiuliza.
Changanyikiwa. Naam.
Lazima waulize wale ambao wana vitabu za Mungu za kaa.
Za kale.
Sasa utapata ya kwamba baada ya kubanwa na hoja, ilibidi mpaka watafsiri waweke waliosilimu.
Naam. Naam.
Unaona eh? Unajua walibanwa, ikabidi waseme ni wale waliosilimu.
Ni wale waliosilimu.
Sasa watakuwaje waliosilimu na tena wawe ndio walipewa vitabu?
Wakati Qur'ani imekataa mwalimu wangu. Qur'ani imesema makafiri waliokataa kusilimu waliuawa.
Naam.
Hiyo ni 4:89. Tulisoma juzi eh? Kwa si waliosilimu
Naam.
kufa. Hata mwalimu wangu nimekumbuka. Najua baada ya Muhammad kufa maswahaba waligombana. Wakachapana mpaka waliohifadhi Qur'ani wakaanza kufa. Wakasema sasa tuandike Qur'ani katika karatasi maana vita vinakuwa vingi, Qur'ani itapotea.
Itapotea.
Maswahaba wakauliza tutafanyaje kuandika kwa karatasi, na mtume hakuruhusu hilo jambo. Ndio unakuta katika waandishi mwalimu wangu kuna watu ambao waliandika Qur'ani na shuhudia na hadithi, wengine walikuwa ni walevi, walihusika. Na wafutaji pia mwalimu alihusika. Sasa uende katika kutafsiri tafsiri na kuandika mwalimu wangu, wale walikuwa wanabadilisha Torati imetiwa mikono, wanaongeza. Mambo ambayo huenda Muhammad wao hakuachia, hakuhusika.
Hata hakusema. Inawezekana na pengine hata hii Qur'ani sio ile ya Muhammadi.
Si original.
Kuna zingine ambazo tutakuja kuzigundua ya kwamba kumbe kulikuwa na Qur'ani zingine ambazo zilikuwa zimeandikwa zamani. Hiyo tutakuja kuchimba. Lakini kwa sasa tumesema ya kwamba Qur'ani imedai ya kwamba kuna vitu ambavyo hawajui, lazima waulize kwenye vitabu zingine zilizotangulia.
Naam.
Naam, sasa tunachukua hii Qur'ani tunakuja tunauliza kama Wakristo wana vitabu zilizotangulia ama walitangulia.
Naam. Naam. Naam.
Hapa tunaingia katika hii Qur'ani hii ambayo tunasema ni Qur'ani tafsiri ya Al-Barwani, Al-Muhsin Al-Barwani.
Naam.
Sasa tunakuja 16125. 16125 tuanza vitu ambavyo ni za urongo urongo pembeni. Katika hii Qur'ani ine 16125 inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Wayahudi na Wakristo.
Ajabu sana.
Kwa hivyo mwalimu wangu ni ya kwamba Qur'ani inatambua ya kwamba Wakristo ni wa vitabu zilizotangulia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo Biblia ni kitabu ambacho kilitangulia, na Waislamu kwa sababu kuna vitu hawajui.
Naam. Naam.
Kuna vitu hawajui, lazima waulize ndani ya Biblia.
Naam.
Na ndivyo unaona katika Qur'ani nyingi ambazo nimesoma za wasomi fulani, utapata ya kwamba katika maelezo yao wanaquote Biblia aya fulani.
Naam. Naam. Naam.
Watakapokuwa wanaelezea jambo fulani wanaquote Biblia, kwa sababu Biblia ndiyo iko na kila kitu. Ingawa wale ambaye leo pengine wameingia katika Uislamu kwa ajili ya mapato fulani, ama mtu anataka ahubiri ama awatangazie watu kuhusu Uislamu, na katika hiyo njia aweze kupata riziki pale.
Naam. Naam.
Unajua kuna inawezekana kitu kama hiyo. Kwa hivyo lazima atafute kila namna ya kutangaza Uislamu hata kwa uongo, ili aonekane ya kwamba anahubiri.
Inawezekana. Naam.
Lakini utakapokuwa unamsikiliza utapata ya kwamba hoja zake zote ambazo anazitumia ni za uongo, hazina msingi wowote.
Hazina msingi. Naam.
Kwa hivyo kama Qur'ani inatabua Biblia ni kitabu ambacho kilitangulia, ndipo unaona wale wasomi wanakitabua Biblia, lakini wale tuko nao saa hii, wale ambaye sasa wataenda pale kwa duka pale Nairobi wachukue spika mbili na amplifier, alafu waende pale kando ya barabara waanze kuita Wakristo wakae kwa kiti.
Biblia. Naam. Naam. Naam.
Wale watasema Biblia si kitabu ya Mungu
Ndio wanafanya hivyo mwalimu wangu.
kwa sababu si hawajasoma.
Hawajasoma ama wanafanya makusudi.
Wanafanya makusudi kwa sababu ya faida fulani ambayo wanataka pale.
Naam.
Sasa msikilizaji, nataka nikuarifu ya kwamba kwa mujibu wa Qur'ani, Qur'ani inatabua Biblia, na kwa mujibu wa Qur'ani tena inasema ya kwamba kuna vitu fulani ambaye hawajui, lazima waulize vitabu zilizotangulia.
Naam.
Kwa hivyo inawezekana Qur'ani pia nayo wakati ambapo ilipokuwa inaandikwa kuna vitu kadhaa wa kadhaa ambavyo vilitolewa kwenye Biblia alafu zikaandikwa kwenye Qur'ani.
Tena kuna uwezekano mkubwa sana.
Na kwa hivyo Onyango, Muhammad wakati anapozaliwa, Yesu alikuwa ashazaliwa na akapaa mbinguni.
Naam. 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 Kabisa.
Sasa inakujaje tena hii Qur'ani ikaelezea habari ya tekumbukeni waliposema Mariamu?
Mwalimu, nafikiri ni mtu kuchanganyikiwa.
Kwa sababu wakati ambapo tunaposoma kwenye Biblia tunapata nabii Isaya anatabiri ya kwamba bikira atachukua mimba.
Naam. Naam. Ehe.
Tayari ni jambo ambalo halijatimia, litatimia baadaye.
Naam. Naam.
Kwa hivyo litakapotimia litajulikana ni la kweli, maana lilitabiriwa na likatimia.
Naam. Naam. Naam.
Sasa hii ya Qur'ani hii ni kutabiri, ilitabiri ama ilichukua unabii ambao umetimia ikafanya photocopy?
Naam. Ilifanya photocopy, yani plagiarism, ilifanya photocopy ya Biblia mwalimu wangu, ikajaza ndani ya Qur'ani. Baada ya kujaza, sasa ni habari gani anatuelezea?
Sasa
Yaani miaka 600 baada ya Yesu kuondoka mwalimu, leo kunapatikana habari ambazo zilitoka hata Yesu yuko mbinguni.
naam,
Kitabu kinateremka, ati Mungu anateremka, ati kumbukeni waliposema malaika. Na tayari habari zilifanyika.
na ni kitu ambacho kimefanyika,
Unabii ulishatimia. Kwa Qur'an ndio unaona mwalimu wangu, Qur'an haina unabii.
hakuna kitu.
Na sijui kama kuna Muislamu anasikiza. Hii kitabu hakina unabii mwalimu wangu.
Na kama kuna Muislamu ambaye anasema kwenye Qur'ani kuna unabii umetabiriwa ukatimia, tunaomba utoe unabii wa Qur'ani.
Atoe.
Kwa mfano, hebu chukua hiyo 7:14, kitabu kinaitwa Isaya, tuone jinsi ambavyo Biblia ilivyotabiri.
Kitabu cha Isaya. Naam.
Isaya ni wakati wa habari sana kuzaliwa kwa Yesu na Mariamu, miaka mingi sana, yani wamewachana na karibu miaka 1000, na Isaya alikuwa amesema kabla, unaona Hebu soma.
Miaka mingi mwalimu wangu. Karibu miaka 1000, miaka mingi. Naam. Naam. Inasema Isaya 7:14.
Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara.
Tazama, bikira atachukua mimba,
Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume.
atazaa mtoto mwanaume, naye utamwita jina lake Imanueli.
Basi. Kwa hivyo hapa kuna unabii ambao ulitolewa na Isaya zamani. Sasa wakati Mariamu alipata mimba bila kuingiliwa na mwanaume, ikajulikana ya kwamba huu ni unabii wa Isaya umetimia.
Naam.
Sasa huu unabii wa Qur'ani ama maneno haya ya Qur'ani yenye kusema ya kwamba kumbukeni waliposema malaika, ni jambo ambao lilikuwa limetimia na likaandikwa, na Muhammad akaja akachukua ile ambayo imetimia akadai ati ni wai.
Naam. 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 Akakopi.
Sasa Mungu alikuwa anarudia Yesu aliyezaliwa hata vile alivyozaliwa.
Mwalimu, ni jambo la ajabu. Ni jambo la ajabu sana. Na ndio mwalimu, ukiangalia walimu wa Kiislamu wao wanauliza, kwa nini kuna sehemu zingine Biblia inajirudia kama kitabu cha Nyakati na Wafalme? Wamejisahau wao, unabii wao umejirudiwa na kopi kwa Biblia.
Una kopi?
Hata sehemu za Musa zinajirudia rudia. Mwalimu, ni jambo la ajabu sana.
Msikilizaji ambaye ni Mkristo ama Muislamu ambaye unataka kuelewa ni ya kwamba kwa mfano Qur'ani inapozungumzia habari za kuzaliwa kwa Yesu ni tendo ambalo lilikuwa limetendeka bado na analizungumzia na limetendeka, lakini Isaya alikuwa anatabiri jambo litakalotendeka. Kwa hivyo utofauti wa Qur'ani na Biblia, Biblia ina unabii ambao unatabiriwa na unaonekana jinsi ambavyo unatimia kwa utaratibu, lakini Qur'ani inachukua yale ambayo yametimia na ikadai ndio imeandika wakati ambapo ilikuwa imetabiriwa na ikatimia.
Tena kuna ushahidi.
Na tena kuna ushahidi.
Inasema hivi, sura 26 aya nambari 196.
Naam. Aha. Ndiyo.
Na haya yaliyomo katika Qur'ani yamo katika vitabu vya kale walivyoteremshiwa mitume wa zamani.
Na haya ndiyo vilivyo. Si unaona? Hata imejisema yenyewe. Imejisema yenyewe, inasema haya maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yamo katika vitabu. Kwa hivyo yeye ni kuchukua, alichukua tu.
Yeye ni kuchukua, alichukua tu mwalimu wangu. Kwa hivyo hakuna ufunuo hapa.
Hapa hakuna ufunuo.
Hakuna pango la Hira mwalimu.
Na hii kitu mwalimu, zamani kuna andiko lilikuwaga nalitoa, ingawa kwa sasa sijalitoa kwa muda, linasema kwamba hii daftari.
Naam. Naam.
Kwa hivyo hii Qur'ani ni daftari.
Hili ni daftari mwalimu wangu.
Na tunapoenda kwenye kamusi tunapata daftari ni kitabu cha kuandikia, kama vile cha kufanyia mazoezi.
Cha kufanyia mazoezi.
Kwa hivyo Muhammad alikuwa anachukua na andika, anaandikisha tu.
Naam. Hakuna jambo jipya mwalimu wangu.
Sasa Wakristo ambao mnatusikiliza, usije ukawa unababaishwa na hoja za kiajabu ajabu ambazo zinakuja na Waislamu kule kwenye chochoro chochoro barabarani. Ni ya kwamba Biblia inapozungumza inazungumza maneno ambaye yamekorea munyu, maneno ambaye yana make sense. Lakini Qur'ani utakapokuwa unaizungumzia hai make sense. Maana katika habari za kuzaliwa kwa Yesu inazungumzia Yesu aliyezaliwa tayari, lakini Biblia inazungumzia Yesu atakayezaliwa na bado wakati alipozaliwa. Kwa mfano mwalimu, katika kitabu cha Hesabu 24:17 pale kuna nabii alikuwa amesema ya kwamba ninamuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu, nyota itatokea katika Yakobo.
Naam. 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 Ehe.
Kwa hivyo ilikuwa inazungumzia wakati Yesu atakapozaliwa kuna nyota itaonekana.
Naam. Wacha nisome.
Hebu soma.
Namuona lakini si sasa.
Huyu ni nabii na ni zamani, namuona lakini si sasa, ninamtazama lakini si karibu.
Naam. Namtazama lakini si karibu. Nyota itatokea katika Yakobo,
Hey, nyota itatokea katika Yakobo.
na fimbo ya enzi itainuka katika Israeli.
Aha. Basi, kwa hivyo huu ni unabii ambao unatimia, unatabiriwa wa Masihi.
Naam.
Masihi atakaye kuja, Masihi atakayezaliwa. Na wakati atakapozaliwa itaonekana nyota. Nabii alikuwa ameona nyota, lakini anasema sio saa.
Naam. Si sasa.
Na tunapoenda kule wakati Yesu anapozaliwa kule katika Mathayo 2 tunapata ya kwamba wale mamajusi wa mashariki walipoona nyota walijua amezaliwa, kwa sababu ni unabii umetimia.
Katika Mathayo 2. Naam. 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 Kabisa. Yaani mwalimu, Biblia kitabu kina mpangilio.
Yaani kina mpangilio maalum,
Utabiri, alafu kipindi na kipindi cha miaka inatimia.
inatimia. Na tena inakuja ina quote inasema ya kwamba unabii ukatimia.
Naam.
Hata wakati Yesu anakuja katika vitabu za Mathayo, Marko, Luka, unapata ya kwamba anasema haya yamekuwa ili litimie neno lililo neno na nabii.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hapa katika Qur'ani si ati ya kwamba inatimia maneno iliyonenwa na manabii, bali ni maneno yaliyotimia yamechukua yakawekwa kwenye Qur'ani.
Naam. Naam.
Jameni,
Na mwalimu wangu bado tunazidi tu kuuliza mwalimu wangu. Wale wapenzi wasikilizaji wanaangalia kule mwalimu wangu. Tunaomba kama kuna unabii Muhammad alitabiri ukatimia kwenye Qur'ani huu msahafu mwalimu wangu. Tunaomba mwalimu wangu.
tunaomba tena kwa unyenyekevu, matusi kando, jaziba kando, tunaomba unabii ambao umetabiriwa kwenye Qur'ani na ukatimia, kwa sababu Biblia inasema katika 49 mstari wake wa 9 na 10, 49 wa 46 Isaya, Mungu anasema ya kwamba yeye ananena maneno ambaye anawahubiria maneno yasiyotimia bado.
Watu waonyeshe. Naam. Naam. Wa 6. 9. Naam. Naam.
Kwa hivyo Mungu alipokuwa anaongea na manabii alikuwa anaongea nao maneno yatakayetimia.
Naam.
Unabii ni jambo ambalo litakalotimia. Nabii anasema kutafanyika hivi kesho.
Naam.
Unaona?
Naam.
Sasa ni unabii upi ambao Muhammad alitabiri alafu katimia?
Wacha tusome mwalimu, umetoa andiko zito tena zuri sana.
Naam.
46 verse 9 Isaya.
Naam.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale.
Kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine.
Maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado
Ndiyo. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Mambo yasiyotendeka ba.
bado.
Kwa hivyo Mungu ndani ya Biblia anahubiri maneno yasiyotendeka bado.
Naam.
Kwa hivyo anaongea na nabii jambo lisilotendeka, ili litakapotendeka wapate kufanyaje?
Naam. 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 Kufahamu.
Wapate kuamini.
Kwa ina maana mwalimu wangu, Qur'ani kuna Mungu hapa ambaye hajui mambo ambayo bado hayajatendeka.
Naam. Ajui huyu Mungu anachukua yaliyotendeka, anabadika hapo.
Hajui eh? Anabandika hapa.
Kwa hivyo sasa na mimi ninauliza Qur'ani, ni kitu gani kimeandikwa hapa ndani ya Qur'ani kilikuwa hakijatendeka?
Oh. Naam. Oh. Ni kama vile mwalimu wangu kumekuwa na jackpot.
Naam. Naam.
Jackpot wakati ijachezwa, huyo Mungu azungumzi.
Azungumzi.
Ikishaisha yale matokeo anaandika chini.
Ndiye anazungumza.
Ilikuwa hivi.
Ama anakuja anangojea uchaguzi ifanyike na rais ajulikane ni nani, alafu akuje aseme ya kwamba rais wa Kenya ni Uhuru Kenyatta.
Naam.
Sasa amesema nini sasa? Na ni kitu ambaye kiko na ni ukweli, ni kitu yani amesema tu vile iko.
Mwalimu wangu inafurahisha sana.
Sasa wasikilizaji, sijui kana maswali yenu tunaomba ikue kule chini.
Naam.
Swali ambayo unataka kuuliza andika pale chini, tunakuja kusoma pale ili tuweze kuona ni maswali gani ambaye yanawasumbua. Sasa tunaomba maswali yote ambayo yanawasumbua kuhusiana na Qur'an na Biblia, tunaomba muweze kuweka pale chini maswali yote ambaye yanawasumbua kuhusiana na kitabu cha Biblia ama Qur'ani, weka pale chini. Kama kuna Muislamu ambaye amewahi kuletea wewe changamoto, wewe uweze kuweka pale chini, kieleweke hapa, wakiona tena hadharani, tena ulimwengu mzima ukitazama. Mwalimu wangu, tunapata ya kwamba Biblia iko na utabiri ambayo imetabiria na tena nyingi.
Naam. Tena nyingi mwalimu wangu. Kwa mfano mwalimu, wacha niwape Waislamu mmoja ambao wameijua sana.
Naam. Naam.
Inaitwa kisa cha wana wa Israeli kwenda Misri. Sikiliza vile Mungu anamwambia Ibrahimu.
Naam.
Mwanzo 15:13. Msikilizaji, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kuwa uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, nao watamtumikia mfalme wa kule muda wa miaka 400.
Eh?
Nasikia mwalimu ni unabii eh?
Naam.
Ndani ya kitabu cha Mwanzo Mungu anamwambia Ibrahim.
Mungu anaambia Ibrahimu
Katika Kutoka 12:40 mwalimu wangu inatimia. Muda uliokuwa na Israeli ni miaka 400.
400. Na Mungu alikuwa amemwambia mzee Ibrahimu zamani ya kwamba uzao wako utaenda kukaa katika nchi isiyo yao miaka 400, na bado wakaingia kule kwa nchi isiyo yao, wakawa mateka kule miaka 400.
Zamani. Naam. 400. Naam. 400.
Kwa hivyo ulikuwa ni unabii uliokuwa umetabiriwa na ukaja ukatimia.
Ukatimia.
Sasa hii Qur'ani inakuja kuzungumzia wana wa Israeli walioenda Misri wakati ilikuja kwamba washaenda.
Si Musa aliona kijiti kinateketea, oh vua viatu vyako miguu. Si nini inatuambia mwalimu wangu kitabu?
Hiyo kwanza, hiyo ni vitu ambazo ziko kwenye Biblia. Wakati anapokuja Muhammad amepata ya kwamba kijiti kimeteketea.
Naam.
Unaona?
Naam.
Wakati Musa anapoambiwa vua viatu miguuni, ni jambo ambalo lilikuwa limetimia.
Naam. Naam.
Sasa Muhammad amekuja tu akachukua tu akaweka kwenye Qur'an, akasema ni wahai.
Ana kopi na ana paste.
Anakope na anapesti, alafu anadai ya kwamba ni wahai. Wahai gani huyu Mungu anajirudia kitu aliyekuwa amesema?
Yeah, mwalimu wangu ni jambo la ajabu sana.
Sasa Biblia ni kitabu cha kutegemewa, maana kina maneno ambayo kwanza yanaeleweka. Utabiri wake ni utabiri ambao unaeleweka. Unaona eh?
Naam.
Lakini kuna watu wamefumba macho yao wasione ukweli huo, wasije wakapata nuru wakaokolewa.
Naam.
Lakini yule muovu shetani ndiye anayewaharibu.
Naam.
Tunapozungumzia kama kitabu cha Danieli, tunapata ya kwamba Danieli ameweza kuonyeshwa na Mungu ndoto, akaona wanyama wanne.
Naam. Naam. Naam.
Wanyama hao wanne akaambiwa ni wafalme wanne watakayetokea duniani kutoka wakati ambapo yako na mpaka wakati Yesu atakaporudi ama dunia itakapofika mwisho.
Kweli kabisa. Naam. Naam.
Aliona ni watawala wanne watakaotawala, na akaonyeshwa ni Babeli, akaonyeshwa Babeli, Wamedi na Waajemi, Wayunani ama Wagiriki na Warumi ambao watagawanyika.
Naam. Ehe. Naam. Wagiriki. Naam. Na Warumi. Naam.
Sasa tunapoangalia historia inaenda sawasawa na kile Biblia ilisema.
Naam. Tena unabii
Unatimia Danieli akiwa hai
akiwa hai, Wamedi na Wajemi wanavamia usiku, mfalme wa Babeli anauawa.
na mfalme wa Babeli anauawa, na vile vile tu Danieli alikuwa amesema.
Naam. Naam. Kitabu cha ajabu mwalimu wangu sana.
Alafu kuja uniambie leo unakurupuka maneno ati Biblia si kitabu cha Mungu. Ati unatuletea kitabu hiki ambaye kimechukua maneno imetimia hata hiki kitabu ndio cha Mungu. Wewe hiyo ni ndoto unaota mchana jamani.
Haya mwalimu wangu ni matokeo ya betting.
Naam. Naam, hii ni matokeo tu.
Baada ya mechi
Mechi kuisha ndio nasema kwamba huyu ndiye atashinda, huyu ndiye atashinda. Shida. Alafu lazigate, wow, lete andiko ndani ya Biblia iseme hii Biblia ni ya Mungu.
Naam.
Biblia haiwezi kuandikwa vile unavyotaka wewe.
Alafu kwanza mwalimu, hakuna nabii angekuwa na akili ndogo aandike hivyo. Manabii walijua Biblia ni neno la Kiyunani.
Naam.
Inamaanisha vita.
Vitabu.
Huwezi kuwa unaandika kitabu kimoja unasema hivi vitabu, utakuwa umechanganyikiwa.
Na ni kitabu kimoja unaandika, utaandikaje hivi vitabu?
Na ni kitabu kimoja hivi, huwezi mwalimu wangu. Ndio maana walikuwa na hekima eh?
Unajua ndio nasema Onyango, leo tunakabiliana na watu wasiosoma.
Naam.
Yaani wanakupa kibarua kizito.
Na ni kweli mwalimu, umekumbusha kuna aya iko pia vile vile. Yeye ndiye alileta mtume. Acha tusome mwalimu. Waseme tunaonea.
Na ni ukweli.
Sura 62 aya ya pili.
Naam. Ehe.
Kwa tunadili na watu mwalimu wangu ambao hawajaenda shule, hawajasoma.
Hawajasoma.
Na kama umesoma Muhammad si mtume
Si mtume wako.
wako, inabidi utafute njia nyingine ya kujisaidia ili uweze kusaidia. Inasema hivi mwalimu wangu, 62 aya ya pili. Yeye ndiye alimleta mtume katika watu wasiojua kusoma, anayetokana na wao wasomea aya zake na kuwatakasa.
Kwa hivyo Mtume Muhammad ametumwa na mwenye alimtuma kwa watu wasiojua kusoma.
Naam. Watu ambao hawajasoma.
Kwa hivyo kama wewe kusoma, Muhammad si mtume wako.
Alafu mwalimu hapo kuna hatari. Kwa hiyo ina maana kwa nini Allah aliogopa wasomi?
Alijua ya kwamba wakati watu watakapokuwa wasomi hawatafuata hii dini yake.
Naam.
Na dini nakwambia leo Onyango, ukweli wa mambo, isipokuwa ni vile tunadilu na watu wasiosoma na watu ambao wanatafuta ushabiki.
Naam. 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 Naam.
Wacha nikwambie, misikiti leo ingekuwa imeitwa makanisa.
Kabisa.
Kwa sababu sasa wanashabikia tu.
Naam.
Ni kama vile Manchester na Arsenal. Yaani wewe ni shabiki tu.
Kwa alitahadharisha Muhammad na watu waliosoma, maana waliosoma wangejua hii ni photocopy.
Wangejua hii ni photocopy, wangejua na si photocopy original bado, ni photocopy ambayo kwanza imeharibiwa kabisa, maana imewekwa vitu zingine ambazo hata kwa ile original hamna. Kwa hivyo hata Biblia ndio ingekuwa inasema ya kwamba kitabu hiki kimeharibiwa.
Naam. Naam.
Lakini sasa badala hii kitabu kiwe kimeharibiwa, ndio wanakuja kusema ati Biblia ni kitabu kimeharibiwa.
Naam.
Biblia ni kitabu ambacho unafaa utegemee.
Naam.
Kinazungumzia Masihi na jinsi alivyokuja, jinsi alivyosulubiwa, jinsi alivyoenda, alivyoingia kaburini, jinsi alivyofufuka, jinsi alivyoenda mbinguni, na tumaini ambayo liko ndani ya Biblia kwamba anakuja tena.
Naam. Naam. Tena kila kitu kilitabiriwa, kuanzia kuzaliwa mwalimu wangu, kuteswa, kutabiriwa, hata akiwa mtoto kutaka kuuawa kwake kulitabiriwa, kuteswa kulitabiriwa, mavazi yatakayovuliwa yalitabiriwa.
Kuzaliwa, kukatabiriwa, kuteswa, kukatabiriwa, kulitabiriwa. Naam. Onyango, unajua umenikumbusha kitu.
Naam.
Unajua ili andiko la Qur'ani linasemaga ati ya kwamba kumbukeni waliposema ati hawakumuua.
Naam. Naam. Naam.
Hawakumuua.
Naam.
Unajua ni kisa gani hii alichukua? Unajua ni gani? Nataka nikueleze ni gani. Unaona wakati Herode anataka kumuua Yesu, alikuwa anataka kumuua lakini hakumuua. Kwa hivyo Qur'ani inaposema ya kwamba hawakumuua, inazungumzia wakati anatafutwa na Herode.
Hakumuua
Kweli hawakumuua.
kwa sababu akijielewi visa na wakati.
Walichukua ile mbaya wakaunganisha na ile isiyokuwa hiyo. Ati hawakumuua. Na ni kweli wakati wa Herode hawakumuua, lakini wakati wa kusulubiwa aliuawa.
Hawakumuua, aliuawa. Oh, mwalimu umenikumbusha kitu. Shida mwalimu wangu ni waliokuwa wanapanga Qur'ani.
Naam. Ehe.
Hawakujua hii aya tuipange wapi.
Tuipange wapi?
Wangeipanga vizuri Waislamu wangeelewa. Walichukua sura 96 wakaweka katikati. Ile sifa wakaweka ya kwanza.
Unajua kwa nini Onyango?
Naam.
Unaona vile umesema ya kwamba mwenye alipanga Qur'ani hakuweza kupanga vizuri.
Naam. Naam.
Unajua unapotafuta uongo ama unataka uongo uwe ukweli, utapata umechanganyikiwa.
Naam. Naam. Kabisa.
Kwa mfano unapata ya kwamba katika Qur'ani 3:45 wanasema malaika walisema, malaika walienda kwa lakini kule kwenye sura ya 19 wanasema malaika mmoja.
Naam. Naam. Naam.
Sasa alisahau, alisema kule ni malaika wengi, huku anakuja kutuambia ni malaika mmoja. Sasa unaona amechanganyikiwa, ameshindwa kupanga. Kisa kimoja kiko katika sura ya 3, kisa hicho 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 tena kimepelekwa sura ya 19, lakini zote mbili tofauti.
Wapangaji hawakuwa soba.
Hawakuwasomba.
Qur'ani sura ya 5 ayat nambari 93 maelezo.
Naam. Naam.
593 maelezo msomaji nasema hivi.
Qur'an 5:93 fafanuzi yake.
Aya hizi za shididi zimeteremka mwaka wa 6 wa Hijra, baada ya kuwa masahaba wengi, hawa ni yani waandishi wa Qur'ani wengi wamekufa hali ya kuwa wakilewa.
Naam. Naam. Yeah. Hali basi hiyo nafikiri ndio matatizo.
Mwalimu, hebu jaribu uandike hata notes kama umelewa. Wewe unafikiri notes za mlevi zinakaaje? Kwa hivyo ndio maana walikuwa wanapanga, hawakumuua, hawajui ni kisa gani kinaelezwa. Ndio unaona hata katika Yohana 7:30 imesema wakatafuta kumkamata lakini hakuna mtu aliyemnyosha mkono wake kumshika. Kwa nini? Saa yake hijaja bado.
Saa yake ilikuwa haijaja bado.
Kwa mpangaji asipojua aya ataiweka mahali pengine hapastahili. Hawakumuua wala hawakumsulubu. Hiyo aya ni kweli, lakini kwa wakati gani?
Nafikiri msikilizaji unayetusikiliza umepata ya kwamba Biblia ina mpangilio mzuri Kuna vitu kadhaa ambavyo tumesimamisha pale, hoja maalum, hoja za msingi ya kwamba Biblia katika historia ya uumbaji imezungumzia vizuri habari za Adam na vile alivyoumbwa inazungumzia vizuri, aliishi miaka ngapi inazungumzia, alizaa watoto ngapi inazungumzia, lakini Qur'ani katika masuala hiyo imesimama kimya. Tunazungumzia tukaona ya kwamba unabii wa Biblia, manabii walitabiri na baadaye utimilifu wake ama kwenye kutimia kwake tunaona kwenye Biblia. Na Biblia inazungumza kwamba inasema hiyo yote limekuwa ili litimie neno lililonenwa na Mungu kwa kinywa cha nabii. Kwa hivyo manabii wa Biblia walizungumza na Mungu na utimilifu wao ukaweza kuonekana wa unabii wao. Lakini nabii huyu ambaye anaitwa Muhammadi, ambaye hana kitabu kinaitwa Qur'ani, hana unabii, kwa sababu unabii ni kuna utimilifu wake. Sasa ni nini ambaye Muhammad alitabiri na kilitimia wapi? Hiyo ni changamoto kwa Waislamu, ambapo nataka niweze kuamka pale nikuje niangalie kama kuna maswali, alafu tuweze kukabiliana na maswali hayo na Mungu aweze kutubariki. Wacha niweze kuangalia maswali ambayo yanaulizwa, maana leo hatuna mtu ambaye anatushikia pale.
Naam.
Wacha tuweze kuangalia.
Wacha tuone kama kuna maswali tuweze kudili nayo moja baada ya nyingine.
Hapa kuna wanasema God bless you for what you are doing. Wengine wanafuatilia. Mimi nina swali hapa lakini nitakupigia baadaye. Aha, sasa nafikiri kama ingewezekana Rion Leon, ni vizuri kama ungeuliza ili watu wengine waweze kupata faida pia. Usije ukapata faida ukiwa peke yako. Barikiweni sana wakuu. Shadraka Gakonde, na wewe Mungu akubariki brother. Na tuko na mwingine hapa anaitwa Martin. Martin, mwalimu, nina swali. Quantity ama ni Qur'ani 3:64 inasema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara, yani Wakristo. Qur'ani inakubali kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Biblia. Swali. Anauliza ngoja, Qur'ani inasema kitabu cha Mwenyezi Mungu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Qur'ani inakubali kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Biblia. Swali, je, kuna aya ndani ya Qur'ani inayosema kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Qur'ani? Hii ni swali ambayo imeenda shule bana.
Naam.
Sio kisio na chaka. Anasema Qur'ani imetaja kitabu cha Mwenyezi Mungu ni Biblia.
Naam. Naam.
Na anasema mimi sijauliza kama Qur'ani iko na shaka ama haina shaka. Kuna andiko lolote ndani ya Qur'ani inasema hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu, kinaweza kuwa kisio na shaka, bali hakijaitwa kitabu cha Mungu. Asante. Kwa hivyo anauliza kuna andiko lolote kuanzia Qur'ani Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas ya kwamba Qur'ani kitabu cha Mwenyezi Mungu?
Naam. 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 Hiyo andiko mwalimu hakuna, isipokuwa iwekwe kachumbari kachumbari ndio onekane.
Hakuna andiko kama hilo kwa Qur'ani, hakuna.
Hakuna. Hamna.
Jibu lako Martin ya kwamba andiko kama hilo hakuna. Hata tutawadhe ama tufanye hilo kupatikana. Mungu akubariki Martin, na wasalimie watu wa Mombasa. Inasema nawasikiliza kwa makini. Huyo anaitwa Yusufu Mutai. Yusufu Mutai, Mungu aweze kukubariki sana. Anaitwa Shabani Shabani Abdalla. Shabani Shabani Abdalla, karibu sana. Francis Dasha Katiba, eti Muhammad aliona Torati yenyewe? Uliza huyu asiyejua kusoma wala kuandika aliyajuaje haya? Huoni huu ni ufunuo uliofunuliwa kwake? Nasaha yangu kwenu, mtafanya juhudi kufanya hivyo. Poleni sana. Kwanza mwalimu wangu, nafikiri huyu ni mtu asiyesoma,
Naam.
na itabidi nikimbilie vitabu pale, sijui unaweza ongea ongea pale, maana hakuna katika kusema Muhammad hajui kusoma si kweli,
Naam. Kuna ujanja upo.
kuna ujanja upo.
Kuna wakati Muhammad mwalimu wangu, na ni visa tofauti.
Naam.
Kuna wakati aliugua akaletewa karatasi akaandika.
Ehe.
Pia kuna wakati aliandika barua kualika wafalme wa nchi mbalimbali kwenye debate. Waislamu wanajua Naam.
Na tena mwalimu, wakati Muhammad maradhi yamembana na akaona ya kwamba anaweza kufa, aliwaita maswahaba wake akawaambia, leteni karatasi niwaandikie yale ambaye hayatapotea baada ya.
Naam. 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 Hamtapotea baada ya haya. Ya haya.
Wakaanza kugombana.
Naam.
Sasa walipogombana ndiye aliwafukuza akawaambia, mimi haipendezi kugombana kati ya.
Niondokeni.
Sasa huyu ambaye alijua alikuwa anaitisha karatasi aandikie watu, alikuwaje hajui kuandika?
Ni ajabu sana.
Kwa hivyo Muhammad alikuwa anajua kusoma na Muhammad alikuwa anajua kuandika.
Na kuandika. Naam.
Kuambiwa ati Muhammad hakujua kusoma, jua ya kwamba si kweli.
Ni karate inachezwa.
Alafu ile hadithi haikuwa inasema Muhammad ndiye alikuwa anasoma Torati.
Naam.
Ni swahaba alikuwa anasoma Torati.
Naam.
Muhammad akaona Torati ikisomwa na swahaba, akakasirika, maana hakutaka Torati alikuwa anataka tu Qurani yake.
Naam. Isomwe.
Kwa hivyo nafikiri ya kwamba Shabani Shehe Abdalla, hapo swali yako limegonga mwamba. Nafikiri utafuta swali lingine ukuje. Bado Shabani yako hapa, naona amefuatilia sana. Mungu akubariki sana. Hamna elimu, mnatetea mkate wenu tu nyie, ila watoto utawatosha. Francis Dasha Katiba, Frederick Onyango Cheng. Frederick Onyango Cheng. Kwani gazeti ilikuwa ya Mungu ni moja ndio ilichakuwa kitabu cha Mungu. Kusoma hamjui, basi hata picha hamuoni. Fikiri huyu ni mtu ambaye hajielewi. Ni kama anasema ya kwamba ati tunatafuta mkate, sijui ameona tukiitisha mkate wa nani hapa.
Sio sisi tulisema mwalimu.
Naam.
Qur'ani inasema, wacha nisome.
Naam.
Sura 45 aya 29. Hili daftari letu inakuambieni kweli.
Hili daftari letu. Kumbe hii ni daftari.
Hili daftari.
Na wewe Shabani, enda uangalie kwenye kamusi. Daftari maana yake nini? Maana Qur'ani ni daftari. Kwa hivyo hii ni daftari tu, ni kitabu tu cha kuandikia, notebook.
Notebook. Kitabu cha,
Qur'ani ni notebook, na tukamhakikisha ya kwamba maneno ni maneno yalikuwa yameshatimia.
ndio maana ilikuwa inatolewa kwenye original.
Inaletwa sasa. Sasa Muhammad ameandika kwenye notebook.
Ndio hivyo.
Qur'ani ni daftari na ni notebook. Kwa hivyo wewe kuja baadaye na swali lingine. Na barikiwa sana. Mwalimu wangu kutoka TZ, napenda sana mafundisho yenu. Mungu aendelee kuwapa nguvu. Pia na wewe uweze kubarikiwa sana Henry Nyakash.
Naam.
Mungu aweze kumbariki sana. Elias Muhammad Elias akiwa kule Uganda, na uweze kufata salamu zetu kutoka hapa Kenya. Mungu akubariki sana ustari, na tunakumisi sana. Tunakuhitaji uweze kuja Kenya kwa ajili ya kazi maalum fanya. Kwa hivyo usije ukakosa kuja Kenya wakati masuala haya ama maneno haya ya corona yatakapopita. Barikiwa sana ndugu yangu, kazi yako jema, Bwana Yesu akulipe. Uwe chapa kazi. Ni kweli hakuna kurudi nyuma. Tunasema no retreat, no surrender.
No surrender.
Na mwana Mwalimu Shaka wa Musa pamoja na wafuasi wengine ambao wanafuata Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki mahali popote mlipo. Tunaendelea kufanya kazi ya Mungu hata kama kuna corona. Kwa hivyo nafikiri ya kwamba wapendwa, tunahitaji maswali yenu ambaye mko nayo. Mwalimu Shaka wa Musa anasema mbarikiwe walimu, tupo ndani kabisa. Asante sana, tuko chojo mwalimu, mbarikiwe, ngome iko imara. Asante sana Martin, tuko chojo mwalimu, mbarikiwa, ngome iko sawa imara. Asante sana, Mungu awabariki sana. Nawasikiliza nikiwa South Africa, Durban, mbarikiwe sana. Asanteni sana. Kwa hivyo nafikiri pale hakuna maswali mengi. Kitu ambaye nataka tuweze kuzungumzia kwa dakika chache ni ya kwamba tunaweza fanyaje kwa ajili ya kufanya kazi hii ya Mungu kwa njia nzuri. Nataka niweze kusema kwa wahadhiri ama walimu mashuhuri ambao Mungu amewajalia neema kwa ajili ya kuchambua vitabu, ni vizuri tuweze kuungana pamoja, tuweze kuwa kwenye kikosi kimoja ili tuweze kufikisha lengo ambalo tunalikusudia. Vile vile wasikilizaji ambao mnafuatilia mafundisho yetu, jueni ya kwamba tunahitaji msaada wenu, maana tunataka tuweze kuwafikia watu wengi. Ukiangalia hapa, hii ni studio ambaye tunakusudia iweze kuwa TV yenye watu watakuwa wanafungua kwa dekoda zao nyumbani, na vile vile tuweze kuwafikia watu walio duniani nzima. Tutakapokuwa tunapeperusha mahubiri haya yanakuwa online mahali popote, kwenye YouTube, kwenye Instagram, Kwenye website tutakuwa tunapeperusha mahubiri yetu kule ili tuweze kuwafikia watu wengi sana katika nchi ambazo pengine hakuna walimu wa kukabiliana na hoja za Waislamu, wanaweza wakajifundishia hapa hapa online na wakaweza kupata elimu ya kuweza kuwaenezea na kuwafikishia Waislamu ujumbe huu wa kweli. Mwalimu Paulo Ahmad pamoja na mwingine ambaye amekuwa mwalimu wa madarasa na baada ya kulinganishiwa ukweli wa mambo aliweza kubatizwa. Kwa hivyo wote hawa wamejitoa, wanasema ya kwamba watakuwa na darasa ambao watakuwa wanafundisha masomo haya haya, lakini wanatumia lugha ya Kiarabu. Wanatumia lugha ya Kiarabu kwa ajili ya kuwafikia Waarabu walio nchi za mbali, na watakuwa wanafundisha watu Kiarabu. Kwa hivyo watu ambao wanataka kujifundisha Kiarabu pia wanaweza wakafuatilia ukumbi huu, maana walimu wataweza kuwafundisha. Nitaweza kuorganize na wao, tutaweza kupangana na wao ili pia na wao waweze kuhusika kwa ajili ya kumaliza ile kazi ya Mungu. Kwa hivyo wapendwa, tutakuja kutoa till number ambaye ukiwa na sadaka yako unaweza kuweka pale. Ni kweli, kwa sababu hakuna kazi inaweza kufanyika bila sadaka. Si ati ya kwamba tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta, lakini kwa kweli lazima kazi hiyo iweze kusapotiwa na kila mmoja ili kila mtu aweze kuhusika. Inawezekana wewe haujasoma Qur'ani, inawezekana wewe hauwezi ukashika microphone ukafikisha ujumbe, lakini unaweza ukasupport kwa njia ambaye Mungu amekujalia naye. Nataka niongee na watu ambao wako katika nchi za Marekani, wamo katika nchi za ng'ambo, ambao wanaendelea kusapoti ministry hii. Hii ministry wakati ambapo mna support inawasaidia watu wengine wengi sana. Na tuko na mikakati maalum ya kwamba wakati hatuko kwenye studio tutakuwa tunaingia katika territory kadhaa wa kadhaa kwa ajili ya kufanya debate moja kwa moja, na baadaye tutakuwa tunachukua zile debate na tunawawekea kwenye online. Mnaweza kufuatilia, maana tutakuwa tunaweka pale, inakuwa live. Ndugu yangu Onyango amejitolea, mimi pia nimejitolea, kina Paulo amejitolea, na si hao tu, bali kuna walimu wengi ulimwengu mzima kwa ujumla ambao wanahitaji support ya Wakristo ili waweze kufikisha kusudi na ukweli ambao Mungu amewakabidhi. Mungu wa mbinguni aweze kuwabariki sana. Ninatumai ya kwamba mumeweza kubarikiwa na somo letu la siku ya leo, na bado tunaendelea, tutakuwa tunachimbua polepole polepole kila somo polepole. Yale madai ya Waislamu, kwa mfano kama ile ya kwamba Yesu aliingia sinagogi na sinagogi ni msikiti, tutakuja kuchimbua masomo kama hayo. Kutawadha, tutakuja tuchibue, kutoa viatu, vitu kama hizo tutakuwa tunachibua moja baada ya nyingine. Kwa hivyo wale watu ambao wataweza kufuatilia mafundisho yetu wataweza kubarikiwa na wataweza kuwa walimu tena wakubwa wa kutegemewa katika siku hizi za mwisho za kufunga historia ya ulimwengu huu. Mungu aweze kuwabariki wale ambao kwao ni mchana, muwe na mchana mwema. Wale ambaye tuko kwetu ni usiku, tuweze kuwa na usiku mwanana. Mungu awabariki. Wacha tuweze kuomba. Onyango.
Amani ni asante kwa nafasi nyingine ya usiku huu umetupa kuweza kupeperusha mafundisho hewani ili ndugu na dada wapendwa mahali popote, sehemu mbalimbali, nchi mbalimbali waweze kubarikiwa. Usiku wa leo tunaweka mikononi mwako Kristo, abariki. Kuna wale wagonjwa, kuna wale wahitaji, kuna wale wa matatizo mbalimbali, Mungu hatuyajui, lakini Kristo anayajua. Endelea kukutana nao na uweze kuwasamea. Endelea kutubariki, bariki huduma hii yako, tuonekanie kesho tena tunapojiandaa kukabiliana na Waislamu kule sehemu za Isili katika studio zao. Kristo tuongoze mwanzo hadi mwisho usiku huu wa leo. Ni kwa jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Amen. Mungu awabariki. Good night.